Bwana, kwanza mimi napenda niseme kwanza niacheni kwanza nishangilie sare. Japokuwa Simba ndio timu kubwa, lakini leo automatically nimejikuta nashangilia sare. Kwa sababu gani? Kiukweli kabisa katika mpira si mashabiki tunaelewa kwenye mpira kinatokea chochote.
Yes.
Ila kwa leo timu yetu imepambana sana. Ila mimi naona kama bahati haikuwa yetu, lakini Mwenyezi Mungu yuko upande wetu. Tumepata goli dakika za mwisho. Mimi naamini mashabiki wenzetu wengine walishaondoka. Waliamini sisi tumefungwa.
Habibu safi.
Waliamini Simba tumefungwa. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mpaka leo sina wa kumlaumu katika benchi la ufundi, mpaka wachezaji wamepambana jihadi, lakini bahati haikuwa yetu. Automatically leo nimeshangilia sare, sikufichi. Mimi kwa waamuzi wa Bongo bora niwasamehe tu, kwa sababu kama ni huruka yao.
Yes.
Naweza nikasema kwamba utamlaumu mwamuzi labda anambeba Simba labda katumwa na Yanga. Hapana, Yanga wenyewe kila siku wanalilia waamuzi. Mimi napenda niseme labda waamuzi wetu elimu ya uamuzi bado haijakuwa vizuri.
Bado.
Mimi napenda niseme tu kwamba timu iliyokuwa bora itapata ushindi na timu iliyokuwa bora itajulikana tu.
Yes.
Na ndio maana sisi leo Simba tumepata sare, lakini mimi naamini kila mwana Simba hawezi kuzungumza ubaya kuhusu benchi la ufundi wala kuhusu wachezaji.
Yaani atakuwa anafanya kosa.
Lakini mimi naamini kama ingekuwa ndugu zetu wanavyoingia na pressure, hii game ya leo watu wangefukuzana, wachezaji wangefukuzana. Mimi napenda niseme kitu kimoja, gap inapungua na mpira mzuri unaonekana. Kwa sababu gani? Unajua Yanga kasuluhu juzi katimua benchi la ufundi hakufungwa. Amesuluhu hakufungwa. Lakini kutokana akiangalia game za Simba zinavyochezwa, anaamini kabisa kwamba Simba yuko bora. Na ndio maana yeye anapata pressure ya kutimua hata benchi la ufundi, kufukuza wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba tuko vizuri. Sema katika ligi ukiona mtu yote mpaka anakuwa bingwa, lazima kapitia misukosuko, na hii ndio misukosuko yenyewe ujue. Kwa hiyo mimi napenda niamini kwamba wana Simba, mwana Simba yote usikize redio, uangalie TV, uje uwanjani umeenjoy soka.
Mitihani mingi.
Ila matokeo ni sehemu ya mchezo. Ila Simba tumepambana.
Habibu. Habibu. Habibu.
Nashukuru tu.
Habibu.
Yes.
Mimi niseme kitu kimoja, sawa? Sisi Mungu bado tunaendelea kumkangia mayai. Mwenyezi Mungu bado tunaendelea kumkangia mayai. Hii sare kwetu sisi ni ushindi. Watu wamepambana, wameonyesha uwezo wao kwamba yani kila jitihada wachezaji wote wamejitahidi kwamba tunatakiwa tupate sare au tushinde. Ila mimi nasema vipi? Yanga tunakuja. Hii sare ya leo sisi hatufukuzi kocha, wala hatufukuzi mchezaji, wala hatufukuzi shabiki. Sisi tunajipanga upya. Na hii Yanga, hii Simba ya leo sisi tumeshinda. Sawa? Sisi tumeshinda kutokana na nini? Hawa wametufunga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tunatoa nao sare. Tunajipanga upya. Anakuja mbele ujue siku zote Simba akishajeruhiwa, hata kama yani kuna hivi tu, ujue ana hasira. Tunakuja, mtu yote anakuja mbele, tunapambana, tunachukua pointi 3 muhimu. Alafu kalumbi yetu FA tunachukua, klabu bingwa tunachukua, ligi tunachukua, alafu naambiaje? Hata ngoja. Hata draft lina vyumba ila havina mpangaji wala havina dalali.
Naitwa Justin Mwaktalima kutoka Tawi Bora Wekundu wa Temino. Hii ndio Simba. Sawa? Sisi hatufukuzi kocha, hatumnyoshei kidole kocha wala benchi lolote la ufundi. Mpira burudani. Leo watu wameona kama kweli vilabu vidogo vingekuwa vinapambana na mpira kama waliocheza leo Prison, nadhani wangeongoza ligi miaka yote. Lakini wanaikamia sana Simba kwa sababu wanajua wanacheza na mabingwa na machampioni wa nchi hii. Wanacheza na klabu bingwa Afrika ambayo mtazamo wote wa Afrika wanaiangalia Simba. Kwa hiyo sisi leo tunahesabu tumefungwa. Simba imefungwa leo. Yaani sisi tumefungwa, ila tunawaambia wanaokuja mbele wajiandae, tunakwenda kimataifa. Tukirudi tunakuja kuchukua nafasi yetu, kwa sababu yule aliyekaa pale juu ni sawa sana kondakta amekalia siti ya daladala. Sawa, dereva anakuja mwenyewe.
Katika michezo minne na dhidi ya Tanzania Prison mmetoa sare 3 na wamewafunga mchezo mmoja.
Yeah. Sawa.
Ndio tunaweza kusema mmewashindwa kabisa Tanzania Prison.
Hatujawashindwa. Kulikuwa na timu inaitwa Mbao. Kila tukienda tunatoboka. Kila tukienda kwa Mgambo Shooting Tanga tunatoboka. Tulitafuta dawa yao. Dawa yao inachemka. Wazalamu wanakuambia dinga adivalo ailavaga mwana, yani tumbo la mwanaume alitoi mtoto. Kwa hiyo waendelee tu hivyo hivyo. Sisi tunasema usiku wa deni haukawii kucha. Tunakwenda kimataifa tunarudi. Ila pila biliani wameliona. Leo wameuona msako. Tumeingia mpaka huko kwa magerezani kwao, tulikuwa tunamsaka mtu nyumba hadi nyumba na tumemfuma. Umenielewa? Kama kuna watu walikuwa wanaangalia pila la leo lile la msako, Simba ndio msako.
Ndio ulikuwa msako ule. Na marefari hebu wao wanaziangalia, wametunyima mapenati, japo tumekosa penati, lakini wametunyima mipenati dhahiri. Lakini tunajua sisi ni maelekezo. Sisi hatufukuzi mtu, ila tutaendelea kuwafukuzisha watu vibarua vyao. Hii ndio Simba. Sisi Simba, yani sisi tunasema nguvu moja. Tunaomba tu wa Tanzania tarehe 16 tuje tukijaze tena kiwanja chetu hichi.
Ukiachana na ubora wa Simba waliokuwa nao, Tanzania Prison walikuwa bora kiasi upande gani ambao umesababisha nyinyi kutopata matokeo?
Unajua, ngoja nikwambie, ndio maana nimekuambia Prison leo yani ni sawa sawa na sijui nichukulie kilabu gani kimekutana na Madrid au wamekutana na sijui na klabu gani, lakini mimi niseme hata vilabu vya Ulaya wanapokutana na Barcelona wanakamia mechi, wanajua wamekutana na timu kubwa. Prison tunajua wakikutana na Utopolo wamelegea, mara wamepiga wamechomoa, lakini sisi kwetu wanatukamia. Mimi naomba vilabu vidogo kama vinajua kucheza mpira basi vicheze ili viendelee kusogea kwenye ligi. Wanakwenda kushuka daraja wengine, lakini wakiiona Simba ndio hivyo. Lakini pila biliani wameliona, pila shughuli wameliona. Wao wanaita pila gwaride, mimi sijaliona gwaride.
Lakini sare hii inaonekana imekuwa na faida sana kwa wapinzani wenu.
Faida kwao, hawana faida yoyote kwa sababu hawaendi kokote. Ila sisi tumepoteza mechi, tumefungwa, ila wao hawana faida nayo kwa sababu Prison kuna vilabu kama vinne, wao wakishafikaga maeneo hayo hawahangaiki, hawaendi juu, hawashuki chini. Yaani wamekaa kama bembea tu, inaenda kushoto, inarudi kulia, inaenda mwisho ikichoka inasimama pale pale katikati. Sisi tunataka, tumeshapata ladha ile ya kucheza Champions League. Tunataka tucheze Champions League kila mwaka, na itafika kipindi tutachukua mzigo huu wa Champions League.